Yawezekana kwa namna fulani, lakini kwangu mimi naona Yanga wakitaka kujichanganya ni kumwacha Haji Manara. Yanga kama wakitaka kupoteana ni kumwacha Haji Manara aweze kuondoka. Unajua Haji Manara ni jeshi la mtu mmoja, eh? Yaani unapozungumza Bugatti, Bugatti ni mtu sana. Hizi kazi ambazo zinafanywa na Alikamwe, ambazo zinafanywa sio na hao wengine akina Ahmed Ali, Bugatti ashafanya sana. Miaka hiyo, miaka ya nyuma Bugatti ashafanya sana.
Sawa.
Bugatti unajua ni mtu ambaye anaweza kusimama yeye kama yeye. Hahitaji tena mpaka usaidizi. Hahitaji umpe script kwamba pita hivi pita hivi. Yaani yeye mwenyewe anaweza kusimama akaamua kuhamasisha. Unakumbuka wakati yupo Simba namna kazi alikuwa anaifanya. Na mimi nasema ndugu wakipatana, ndugu wapatanao, ogopa sana ndugu wakipatana.
Tuogope ndugu akipatana.
Ogopa sana ndugu wakipatana. Usiingilie ugomvi wa ndugu. Leo unaweza ukaingilia ukachagua upande, baada ya muda ndugu akapatana, wewe unaonekana tena mnafiki.
Una maana gani?
Haji Manara ana nafasi Simba, na kama akirejea Simba, Yanga itapoteana kwa kiasi kikubwa sana, na Simba itarudi kwenye ufalme wake, kwa sababu hata Yanga imeanza kufanya vizuri baada ya Haji Manara kwenda Yanga. Baada ya hapo Yanga si imepotea hapa back to back, Simba anachukua mara 4. Kwa nini ilikuwa ifanye vizuri? Imeanza kufanya vizuri baada ya Haji Sunday Manara kwenda Yanga.
Sasa
Amekuwa ni ana karama,
Haji ni kocha.
ana nyota, sio kocha, lakini anajua kuhamasisha, anajua kuwatia ndimu wachezaji wajitume. Simba imekosa mtu mtia ndimu, ambapo naiona Simba hii mpya ambayo ina wachezaji wengi wazuri, vijana wadogo wadogo, inahitaji kama miezi 6 tu kuweza kuwa ya moto, na kama Haji akatua Simba pale anaweza kuifanya kazi hiyo vizuri sana, na Simba itakuwa ya moto, kwa sababu Yanga kwa sasa umri wao wachezaji wengi ni wazee, yani ni kama wodi ya wazee, average yake wengi ni wazee. Kwa hiyo Simba wakati inaanza kuchanganya na ikampata mtia ndimu ambaye ni Haji Manara, Simba itarudi kuwa ya moto sana sana sana, na kuhakikishia, niamini mimi,
Na hizi timu wanasema zina kawaida kwamba mwenzake akiwa juu huyo anashuka, huyo akishuka huyo anapanda.
zimekuwa zinabadilika badilika, yani ni kama uyoga hivi, leo mboga, kesho sumu. Sasa Simba unaona imeanza inarudi kwenye ubora wake.
Sasa Yanga inashuka,
Yanga wachezaji wengi umri ni mkubwa. Kama umri ni mkubwa, huyu mtu akupi uhalali au uhakika wa kuwa bora kwa misimu miwili mitatu mbele,
sio atasajili.
hata kama ukisajili. Kwani Simba si unaiona namna usajili uliofanya? Yaani utasajili ni kamari, usajili gambling, lakini Simba tayari unaiona hiyo inakuja, inahitaji miezi 6 tu kuweza kukaa sawa.
Sasa Manara atasaidia nini?
Anaenda kuwatia ndimu wachezaji
Kwa nimekwambia Manara si mwanachama wa Yanga.
sawa, lakini mimi nazungumza kwamba Yanga pale akiondoka akienda Simba, Simba itarudi kwenye moto zaidi, na namuona na nafasi zaidi Simba. Sasa kwa sababu Yanga ni mwanachama wa kawaida, mwanachama wa kawaida, hata wewe unaweza kuwa mwanachama wa kawaida tu. Sasa kuna faida gani wewe ukiwa mwanachama?
Ahmed si yupo Simba?
Manara ni jeshi la mtu mmoja. Ahmed yule bado hatoshi pale Simba. Yaani utafananisha Ahmed Ali na Haji Manara? Yaani ukiwachukua wawili kwenye mizani, leo nikakwambia una taasisi yako, una klabu yako umeianzisha, unahitaji msemaji, kati ya Ahmed Ali na Haji Manara unaenda na nani? Yupi ambaye ana nguvu ya ushawishi? Yupi ambaye akizungumza nchi hii inatikisika?
Mimi naenda
Yupi ambaye akiita waandishi wanajaa pale kwenye meza pale? Yaani hata sehemu ya kuweka mic, sehemu ya kuweka rekoda hakuna. Yupi? Haji Manara shafanya sana hayo tangu wakati huo na Jerry Muro shafanya sana wakati huo, na tena Haji amefanya kazi nzuri wakati Simba ikiwa imechoka. Bora hata Simba hii ya sasa hivi unaiona Simba imechoka, Simba ambayo wachezaji wake walikuwa na wakuokota okota. Yanga inafanya vizuri chini ya Yusufu Manji, Simba kuungaunga, lakini uliona nguvu ya Haji Manara. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ile kama Haji Manara. Ndio maana mimi nasema Haji hajaanza leo. Haji tumemuona kwenye ubora ule ule tena kwa muda mrefu, na ndio maana hata Yanga wakamuona aende akawasaidie. Kama angekuwa sio bora, Yanga wasingemchukua kwenda kuwasaidia, na Yanga imepata mafanikio kwa sababu ya Haji Manara kwenda kuwasaidia.
Kwa ataondoka na makombe yake.
Wasithubutu, yani narudia tena, Yanga wasithubutu kumwacha Haji Manara. Wakimwacha Haji Manara aondoke, basi kila kitu kinaenda kuharibika.